Karibu katika habari za uchumi na biashara. Jina langu ni Sonata Nduka. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala ameipa kongole Wizara ya Fedha kufuatia mpango wake unaolenga kuwapa wananchi uelewa wa masuala ya fedha, ikiwemo usimamizi wa fedha binafsi, uwekaji akiba, uwekezaji, kinga za kibima na mikopo iliyo salama kwa wananchi wa mkoa huo. Kanali Sawala ametoa pongezi hizo wakati akizungumza na wataalamu wa masuala ya fedha kutoka Wizara ya Fedha na taasisi shiriki ambao walimtembelea ofisini kwake kwa ajili ya kutambulisha mafunzo hayo yatakayoendesha katika wilaya zote za mkoa huo. Kanali Sawala pia amewaasa watoa huduma ndogo za fedha mkoani Mtwara na kwingineko kuhakikisha kuwa wamesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018 pamoja na kanuni zake za mwaka 2019 na kuonya kuwa watakaotoa huduma hizo bila kufuata sheria watawajibishwa kwa mujibu wa sheria tajwa. Na kwa upande wake, ofisa mkuu mwandamizi idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha kutoka Wizara ya Fedha, Salim Kimaro, alieleza kuwa lengo la mafunzo hayo ni kuongeza uelewa kwa wananchi kutokana na wengi wao kuwa na matumizi yasiyo sahihi pale wanapopata fedha. Kaimu meneja mkuu wa kiwanda cha kuchenjua madini ya dhahabu cha Matongo mkoani Mara, Azizi Rashidi, amesema kuwa kiwanda hicho kimefaidika kwa kiasi kikubwa na huduma zinazotolewa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Rashidi ameyasema hayo baada ya TIC kutembelea kiwanda hicho ikiwa ni sehemu ya kampeni ya kitaifa kuhamasisha uwekezaji wa ndani kanda ya Ziwa.
Tulifaidika kwa kweli na TIC big time. Kwanza ni VAT deferment ambayo tulipata, ambayo ni pesa nyingi sana kwa wakati ule, ingetuhitaji tulipe VAT, ilikuwa ni pesa nyingi, lakini tulifaidika kwa kweli, ile pesa ikaweza kutumika kwenye project katika sehemu nyingine. Na pili pia tulifaidika na exemption, kulikuwa na baadhi ya machinery nyingi tu pia. Na tatu pia nikasema tulifaidika katika eneo zima la recruitment ya expert.
Tuhitimishe habari za uchumi na biashara kwa kuangazia viwango vya kubadilisha fedha, ikiwa leo ni Julai 24, 2024. Faranga Burundi inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 0.9105 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 0.9189. Euro ya Umoja wa Ulaya inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 2559.3137 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 2888.9715. Paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 3402.138 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 3437.224. Yen ya Japan inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 16.8817 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 17.0473. Shilingi ya Kenya inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 19.9626 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 20.0107. Faranga ya Rwanda inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 1.9986 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 2.045. Shilingi ya Uganda inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 0.6852 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 0.7189. Dola ya Marekani inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 2635.0694 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 2661.42. Na randi ya Afrika ya Kusini inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 142.8044 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 144.1738. Habari za biashara na uchumi kwa mara nyingine tena zitakujia kwenye mzingo wa habari na kwenye kipindi cha Drive Back jioni ya leo. Endelea kusikiliza kipindi cha Roundabout. Mimi ni Sonata Nduka.